Well, natumaini mambo yako yanakwenda poa kabisa. Nikukaribishe basi kwa mara nyingine na wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako pendwa kabisa. Well, shukrani kwako kwa namna ambavyo unazidi kutufuatilia, lakini kukumbushe tu kuendelea kutufuatilia mara kwa mara bila kusahau kusubscribe channel hii na kutani on hiyo notification bell, lakini pia usisahau kuendelea kulike na kushare na kucomment katika habari kadha wa kadha ambazo huwa tunakushirikisha. Of course mambo ni mengi, lakini niko hapa na Simba. Yes, a boy from Tandale, namzungumzia Diamond Platnumz. Of course siku za hivi karibuni alikuwa kwenye interview pale Wasafi akiwa kama ni mkurugenzi mkuu kabisa wa ile media. Sasa alikuwa katika kipindi kile cha The Switch na akapata kuzungumza mengi sana kuhusiana na mziki wake, maendeleo yake kwa ujumla na mambo mengi ambayo ameyazungumza, lakini cha ajabu kwa upande wa mahusiano this time hajapata kuyazungumzia kabisa, na najua wengi sana walitamani kumsikia Diamond akizungumzia kuhusiana na hizo issue. Pengine angemzungumzia Zari kuhusiana na watoto wake kwamba watatua lini TZ, pengine angepata kumzungumzia hata yule binti wa P-Funk ambaye alimposti siku za hivi karibuni na kuzua gumzo sana na taharuki kwenye mitandao ya kijamii, lakini sivyo vitu ambavyo amevizungumza. Lakini tufahamu tu ya kwamba amezungumza mengi na niko hapa kwa ajili ya kukujuza mawili matatu ambayo ameyazungumza kwenye hiyo interview yake ambayo alifanya Wasafi FM pale katika kipindi cha The Switch. Karibu basi uweze kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukushirikisha. Japo habari ambayo nimeandaa kukuletea ni kukujuza kuhusiana na changamoto fulani ambayo aliipitia Diamond katika mwaka 2012 kama sio 2013, kwa sababu hata yeye mwenyewe amesema hana uhakika, ila ni ndani ya miaka hiyo amepata kutuambia kitu ambacho hakuwahi kutushirikisha na ilikuwa imewekwa ni siri ya muda mrefu sana. Sijajua kilimsibu kitu gani mpaka kuamua kutudonolea ama kutumwagia huo mchele kwenye kuku wengi ama kuongea hayo mambo makubwa na mazito, na ni mambo kusema kweli yanaumiza. Wewe mwenyewe you can feel that pain ambayo Diamond kwanza alikuwa anazungumza kwa feel pain. Sasa just imagine anazungumza hivyo right now, na afu je, yani hebu fikiria kwa kipindi ambacho alikuwa anapitia haya kwa miaka hiyo alikuwa katika situation gani? So ndo hivyo bana, hata watu wakubwa pia, hata mastaa kiasi gani, huwa kuna changamoto ambazo wanazipitia na kuwa zinajenga historia kwao ama katika maisha yake kwa ujumla. Hivyo kuna kitu ambacho amekizungumza Diamond na kila mmoja akabaki mdomo wazi na kusema hey, kumbe ulipitia hii issue, mbona hatukuwa tukijua, unaona, na vitu vingine kama hiyo. Sasa ukitaka kufahamu ni kitu gani hiko, basi kana mimi mwanzo mwisho. Right now niendelee tu kukukaribisha, lakini pia niendelee kukukumbusha namna ya kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele kwa habari nyingi nzuri utaweza kuzipata hapa, na utakuwa wa kwanza kuzipata endapo utafanya hivyo. Utaenda kwenye neno lililoandikwa subscribe, then kwa mbele utakutana alama ya kengele, pia utaibofya. Well, sasa moja kwa moja niende kwenye key point ambapo Diamond alikuwa pale kwenye interview yake, amepata kuzungumza mengi sana kuhusiana na mziki wake, timu yake na mambo ambayo atayafanya na anataka kuyafanya, na akazungumzia hata Wasafi Tour, na amesema baada ya uchaguzi na hisi ataanza hizo process za Wasafi Tour, atatutangazia kwamba zitaanza mwaka gani. Wasafi Tour ni issue ambayo inafanyika kila mwaka, by the way, kila mwaka amekuwa akiifanya, na nahisi mwaka huu tu amechelewa. Huenda amechelewa kwa sababu ya harakati hizi za corona, lakini nakumbuka hata miaka ya nyuma kidogo, sababu hata Tanasha alimpata kwenye hivyo hivyo Wasafi Festival, kwamba alifanya katika kipindi hiki cha mwishoni mwishoni, mwezi wa 10, mwezi wa ngapi. Lakini mwaka huu napo ametujuza kwamba anaifanya na inaenda kwa jina la Wasafi Tour, hivyo huwa anatembelea katika mikoa tofauti tofauti na atapata kutujuza, kutuambia ratiba yake kwamba itakuwaje. Hivyo watu wakae tayari kumpokea Diamond sehemu tofauti tofauti ambazo wako nazo, na tunafahamu Dar es Salaam huwa ni kituo cha mwisho kabisa kufanya hiyo Wasafi Tour. Anyway, sasa miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumzia, aliulizwa kwa habari ya sekta ya afya, na alipokuwa anazungumzia hapa kwenye hiyo sekta akazungumza kwa masikitiko ama kwa machungu makubwa kwamba kuna kipindi mama yake mzazi huyu Bi Sandra ambaye tunamuona sasa hivi na watu wengi sana wanamnanga kwamba yani anananilia sana, yani anajiachia sana katika yani katika kutumia pesa za mtoto wake, ama mambo mengi sana huwa anasemwa kwamba oh, unanilia sana, yani unampelekesha mtoto wako kila kitu, wewe ni mwanao tu Diamond azifu na vitu vingine kama hivyo. Mengi sana huwa anayapata huyu mama. Sasa tu anashindwa kujua ni changamoto gani ambazo amepitia, na ndio maana mimi huwa nasema kila siku mtu hawezi kufanya kitu bila sababu, na huu upendo ama ukaribu zaidi uliopo kati ya Diamond na mama yake Bi Sandra una kitu ndani yake. Kwanza tukiachana na malezi, hauwezi kujua hapo kati wamepitia vitu gani ambavyo vinafanya wazidi kupendana. Sasa leo hii amepata kutujuza ile ambalo kabisa mimi mwenyewe limefanya kunifungua kidogo, na ndio maana kumbe Diamond tunamwona na mama yake wapo na ukaribu wa hali ya juu sana, na mambo mengi sana huwa wanashirikiana, na Diamond anamsikiliza sana mama yake na mama yake anamsikiliza sana Diamond kutokana na vile ambavyo kule walipotoka. Anasema kwamba kipindi cha miaka hiyo ya 2012 na 2010, kipindi hiko yani kabla ya Tiffah kuzaliwa ama kabla ya yeye kuwa kwenye mahusiano na Zara, can say that alinanilia mama yake alipata tatizo la kiafya, yani alipata ile stroke, alipooza, ama kwa njia rahisi inayofahamika ni kuparalyze. Ni kitendo cha kupooza mwili. Utakuta kuna sehemu ya maungio ya mwili hayafanyi kazi, yani kama mdomo sometimes unakuwa unapinda, huwezi kuzungumza, kama ni maeneo ya miguu unakuwa unashindwa kutembea. Sasa huyu mama Diamond alipitia hiyo shida, aliparalyze mwili ulikuwa haufanyi kazi, hivyo ilimlazimu ampeleke kule mama yake kule India kwa ajili ya matibabu. Na kama unavyojua alikuwa tayari ana jina, lakini ndio hivyo, kuna issue nyingine inakupelekea kwamba yani utumie pesa nyingi sana kiasi cha kwamba hata kama wewe ni tajiri kiasi gani utapitia tu kwenye hard time. Kwa hiyo ndio hivyo anasema ilimlazimu ampeleke India kwa ajili ya matibabu, lakini sasa ndio hivyo changamoto ilikuwa hapo kwamba alikaa kule takriban mwezi mzima mama yake kwa ajili ya matibabu. Hivyo na yeye kwa kuwa alikuwa hawezi kukaa kule mara kwa mara, ilikuwa inambidi, ilikuwa inamlazimu aende kule India, lakini muda mwingine arudi huku TZ kwa ajili ya mambo yake ya muziki. Kwa pesa zilikuwa zinatumika nyingi sana yeye kwa ajili ya tiketi yake, alafu wale waliokuwa kule matumizi ya kati ya mwezi mzima huo ambao wapo kule mpaka mama atakapo recover. Kwa hiyo ilikuwa inamuia kipindi kigumu sana, alikuwa na, lakini pia hakuwa na bima ya afya, hivi alitumia gharama nyingi sana kwa ajili ya matibabu. Diamond anatueleza kwamba ametueleza kwamba mama yake alikaa kule mwezi mzima, na lakini pia alikuwa pamoja na Sallam SK, alikuwa na mama yake mdogo na mjomba wake ambaye sasa hivi ni marehemu amefariki. Kwa hiyo kule walikuwa ni kama wanne hivi. Alikuwa mama yake ambaye anaumwa, alikuwepo Sallam SK, alikuwa mama yake mdogo pamoja na mjomba yake, na wote alikuwa anawahudumia yeye, na watu wengine wa karibu tu walikuwa wanajaribu kuwasiliana nao, lakini waliokuwa kule India ni watu wanne. So ilikuwa ni kipindi cha mwaka 2012 na 2013. Yani anakuambia mama alikuwa hatembei, hazungumzi, na alikuwa ameweka wazi kwa kuwa yani alitumia gharama nyingi mno, na kisa ni kutokuwa na bima ya afya I mean. Ila ikatokea kipindi na akamtaja na kumshukuru zaidi yule mkurugenzi wa Clouds, Joseph Kusaga kwamba alimsupport. Kuna kipindi alikuwa anamwangalia kabisa, alikuwa anamuona kabisa Diamond anapitia kwenye hard time, hivyo akaamua kumkatia tiketi ya ndege, maana alikuwa hivi TZ ilikuwa arudi tena kule India kwa ajili ya kumcheki mama. Hivyo Kusaga akaamua kumsupport kwa kumkatia tiketi ya ndege ili aende India na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo alipitia katika wakati mgumu kiasi hiko, na watu wengi sana walikuwa hawafahamu ni namna gani kwamba Diamond ameelezea kwa machungu kiasi hiko, na mtu mkubwa kama huyu kusema kwamba alipitia wakati mgumu, alafu mtu mkubwa kama hivyo kipindi kile anasema hakuwa na bima, alafu Kusaga akamshika mkono akamsapoti. Na ndio maana Kusaga mara nyingi sana huwa yupo karibu sana na Diamond na familia hii. Huenda ukaribu wao umetoka mbali, kwa sababu Kusaga mimi nilimuona hata vile vile kwenye msiba wa mke wake Babu Tale. Watu wakajiuliza, Kusaga jamani, mbona hivyo? Mbona huku tunakuona afu inaelekea kama kuna uadui kati yako wewe pamoja na kati ya Clouds pamoja na Wasafi, you can see that. Kwa hiyo lakini kumbe wana historia yao wenyewe, yani wana ule urafiki fulani hivi, kwa sababu mtu mpaka kuamua kujitolea kumsaidia mtu fulani, unaona kabisa hapo kwamba kuna bondi ambayo ipo na ni kubwa tu. Kwa hiyo Diamond anatueleza kwamba alipitia kwenye hard time kama hiyo, kipindi kigumu kabisa, alivyokuwa anajaribu kuelezea mambo kuhusiana na sekta ya afya, kwamba hata yeye pia mama yake alipata shida, kwamba tusimuone mama anadunda, mama ana shine sasa hivi anafanya mambo yake yanaendelea vizuri, ni kwamba alipitia katika kipindi hiko, alikuwa atembei, alikuwa zungumzi, na mzigo wote huo ulikuwa chini ya Diamond. Na Diamond anasema hakuwa vizuri, mambo yalikuwa ni mengi yanamlemea, hivyo akatokea Kusaga alimsupport kwa habari ya tiketi, lakini mambo mengine na hata mama alivyo recover, alivyorudi huku TZ, unajua kuna yale masharti fulani hivi mama anatakiwa ayazingatie ili aweze kurecover. Kwa hiyo ilikuwa inamlazimu kwa siku atumie hata 1 million, yani milioni 1 kwa siku tu kwa ajili ya mama iweze afya yake kukaa vizuri. Kwa hiyo tusimuone tu mama Diamond anaringa na ana enjoy, anakula bata na mtoto wake, jua kwamba kuna vitu vigumu sana ambavyo alivipitia, ila kwa kushikamana, na ndio maana mpaka sasa hivi Diamond anamheshimu sana mama yake, lakini hata mama yake pia anamrespect sana Diamond na ana kila sababu ya kumfanyia maamuzi kwa sababu anajua ni wapi ambapo walitoka na mpaka sasa hivi wako. Anyway, kwako sijui mtazamo wako na unauonaje? I mean, drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sana la ziada nikutakia wakati mwema.